Dozen Selection.
Bana, nimeshtushwa sana na taarifa kwamba Showei wewe pia unatengeneza masuala ya vumbi la Kongo, kweli?
Ah, mimi ni balaa. Mie ndo professionnel wa hizo kazi.
Kwa hiyo ndio shughuli ambayo pia imekuleta Bongo au kuna shughuli mbali na muziki?
Kwa sababu sio shughuli, mimi ni mfanyabiashara, maana mimi ndo maana nikwambia mimi nafanya vitu vingi. Mie nikikutenge hapana ile banao ile ya kupaka ile, hapana ile ya vile. Mimi natengeneza ile kabisa yenyewe nzuri ya mai ile. Ukikunywa ke utasikia vraiment mwanangu.
Yenyewe inatengenezwa kwenye mfumo wa maji.
Kwenye mfumo wa maji yani. Kwenye mfumo wa maji unakunywa, yani hiyo inakaa, unaishi nayo ukipiga sheria hata comprendre.
Wateja wako wewe ni wasanii au watu wa kawaida?
Mimi yani mimi kwa watu wengi sio wasanii tu, mimi kwa watu wengi hata vumbi, sio vumbi hiyo ni inaitwa maji. Maji fulani ya SMA ni danger.
Kwa hiyo ukiwa kule simu nyingi sana kutokea Bongo watu wanataka waletee.
Simu nyingi Kenya, hapa Tanzania, Kongo, sehemu nyingi nakuwa nafanya hivyo vitu.
Vipi kwenye bendi ambayo ulikuwepo pale kina Nyoshi na nani, oda zilikuwaje?
Tena pale nilikuwa na soko kubwa sana sana sana. Pale ndo nilikuwa na soko. Soko langu lilianzia pale.
Kwamba watu wa bendi ndio wanaongoza sana kutumia.
Ilikuwa ni balaa. Sasa kwa nini nafanya sasa hivi? Wamenisupport si kwa sababu ya hiyo kazi. Na wauzia tu. Nawauzia watu waende kuenjoy, wasikie raha.
Wewe unatumia?
Hiyo haina kasoro wala tatizo. Mimi ndo kila siku nakunywa hiyo. Kila nikilamuka tu nakunywa. Kwa sababu ile inaenda kunitengeneza mwili. Inanifanya niwe vraiment tokos.
Bali na collab na nini, lakini mpe na hiyo huduma ya ziada ya hilo maji. Inaitwa maji
Konde boy, Konde boy.
Harmonize
Konde boy, si anampenda sana ule Sheri, ndo nani ule? Sheri na Kajala.
Kajala.
Niko na kitu kia sheria asitoke. Atulie. Papa Harmonize, King Fort Gang nini?
Konde Gang.
Konde Gang. Njoo nikupe mambo niko nayo, sheria atatoka. Atatoka.
Kwani unavyomwona Harmonize kwamba anatetereka kidogo mpaka umpelekee?
Ndugu yangu Mkongo ni hapana, sina mkubali, yani napenda azidishe kwa sababu anaonekana na nguvu. Huwezi kukamata sheria mzuri kama yule afu yule uwe una nguvu. Lazima sasa tufanye ile kitu iwe please. Kwa sababu si nimeona gisi wamempokea. Ukaona Goma gisi wamempokea.
Nimeona.
Ça bien, ça bien.
Kwa hiyo Harmonize peke yake Bongo.
Sio Harmonize peke yake. Nimekwambia wasanii wengi, lakini Harmonize kwa sababu kuna kitu nimeona.